Yanga kuna sehemu wamechemka, sehemu ndogo tu. Mchezaji ambaye alikuwa na maana sana kutua Yanga, Emmanuel Mahopu, yule alikuwa ni mtu sana, nimemfuatilia jamaa, najua Yanga wamekimbia gharama kwa yule mchezaji, wakaona wakimbilie kwa Hafiz Konkan. Anyway, sawa, gharama kama huna ubavu achana navyo, ishi maisha ambayo unaweza kaishi nayo. Lakini Emmanuel Mahopu yule alikuwa ni bora sana. Kutoka kwa Emmanuel Mahopu kuna jamaa kutoka Burundi pale, Abdalla Sudi. Mike Abdalla Sudi yule hata Yanga wangemchukua ingekuwa ni bora kuliko huyu, lakini kwa sababu gharama na vitu vingine kama hivyo, basi tumpokee na tuone nini ambacho anataka kukifanya kwenye Yanga. Kwanza niwapongeze sana kwa sababu ya kile ambacho mmekifanya kwa kumleta mchezaji ambaye mmemtambulisha kwa maana ya Hafidh Konkan. Ni moja kati ya wachezaji ambao wanacheza katika ligi ya Ghana. Ligi ya Ghana ni miongoni mwa ligi ambazo zimeweza kuwapeleka wachezaji wengi nje ya nchi hiyo, kwa maana ya nchi pia ya Afrika kucheza Ulaya. Kwa hiyo ina maana tunaweza tukawa tumepata kipaji kingine kikubwa ambacho Yanga wamekipata. Lakini ni mchezaji ambaye ashawahi kuitwa kwenye timu ya taifa, tunaheshimu hilo kwa sababu pia hadhi yake ya kuitwa kwenye timu ya taifa ina maana kwamba ana uwezo mkubwa. Ukiangalia timu kama ya Ghana, timu ya taifa ya Ghana ni timu ambayo ina vipaji vingi ambavyo viko nje. Kwa hiyo kama mchezaji wa ndani kama Hafizi yeye akaonekana, basi tunaweza tukasema kwamba kuna kitu kikubwa ambacho inawezekana kipo kwenye miguu hiyo. Lakini kwa kusema kwamba mmemleta mbadala wa Mayele, hilo itabidi muachane nalo. Mbadala wa Mayele mleteni tu kama mchezaji ambaye anakuja pia kuendelea kujitafuta, asiwe sehemu kwamba atakuja kufanya jambo kubwa. Kitu ambacho najua kitaenda kumhukumu kwa kiasi kikubwa ni kutokana na kwamba mtakuwa mmemvisha majukumu makubwa sana. Kumbuka Fiston Kalala Mayele kwa Tanzania amekuwa top scorer katika wachezaji wawili ikiwepo yeye na Ntibazonkiza magoli 17. Hafizi Konkon yeye ana magoli 15 kwenye timu hiyo na akiwa mfungaji wa pili kwenye ligi ya Ghana. Sasa ukisema kwamba yeye ni mbadala Mayele, inaleta ugumizi kidogo na inaleta ikamharibu kisaikolojia mchezaji, kwa sababu akija ataanza kujivisha majukumu ya kufanya kama Mayele. Endapo akitokea labda mechi 3, 4, 5 hajafanya vizuri, ina maana anaweza kadrop kabisa akaonekana hana lolote, hana chochote. Na tunajua kwa hapa Tanzania mashabiki wanaweza kaja juu wakaanza kumtukana, wakaanza kumsemea maneno ambayo yanaweza kumshusha morali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mmemleta mchezaji ambaye anaenda kuchukua nafasi ya ushambuliaji, unahitaji magoli. Na nakumbuka pia kwa upande wa afisa habari wa Yanga alisema Yanga wao wamemaliza usajili. Sasa nijiulize, usajili umekujaje? Sawa, tuseme yale ilikuwa ni maneno yameshapita, yapite huko. Na kikubwa zaidi ni kwamba Yanga mmetangaza mchezaji sasa kwenye namba ya nafasi ya ushambuliaji. Mimi nimemwangalia, ni mchezaji ambaye ana kimo kirefu, ana faida sana kwenye mipira ya vichwa, ana faida pia ya kupiga penalty, tofauti na vile ambavyo Mayele alikuwa hawezi kupiga penalty. Sasa huyu Hafiz Konkan yeye anaweza kupiga penalty, na nimeshuhudia kuna baadhi ya penalty anapiga fresh kabisa, kitu ambacho Mayele kilikuwa kinamsumbua. Lakini kusema ni mbadala wa Mayele, hilo ndo swala ambalo linaweza kaleta changamoto. Kikubwa ni kumpa nafasi mchezaji huyo aonyeshe kile ambacho anacho, kwa sababu kama aliitwa kwenye timu ya taifa ya Ghana, ina maana ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye anaweza kusaidia. Kumbuka kwamba si kila mchezaji tunaweza kawa anafanana kwa maana ya uchezaji wao na vitu vingine kama hivyo. Kuna mtu kama Drogba alikuwa hawezi kukaa na mali sana chini, lakini anaweza kukuofa mpira kwa miguu yote miwili, akipiga huo akipiga na ule. Kama nilivyosikia kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kupiga miguu yote miwili. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga inaweza kuwa ni msaada mkubwa sana kufikia malengo ya Yanga kuwa na magoli mengi, kupata top scorer wa ligi kama ambavyo amefanya Mayele. Lakini kwamba ni mbadala Mayele, hilo ndio inaweza kawa sababu ngumu sana. Ni mchezaji ambaye anahitajika sana kwa kuwapata viungo au wachezaji ambao watamlisha mipira. Na sio yeye kwamba anaweza kukaa na mpira, yani akae kwenye nafasi ambazo ni za kufunga tu, kama ambavyo tulikuwa tunamuona mtu kama Meddie Kagere. Naweza nikasema kwamba Hafiz Konkan ni mchezaji ambaye amekuja Tanzania mwenye kariba ya Kagere, sio Mayele. Mayele alikuwa anaweza kuchukua mpira katikati na akatembea nao mpaka akamkokota mtu mpaka kumkaribia golikipa. Sasa kwa huyu ambaye Yanga wamemsajili kutoka pale Ghana kwenye timu ya Bechem United, basi si mchezaji wa hivyo sana tukasema kwamba tumfananishe na Mayele, lakini uongozi wa Yanga maadamu wameamua sasa kumchukua huyo mchezaji, basi sio mbaya sana wakamchukua kwa kumwamini na kumpa nafasi ya kuonyesha kipaji chake, kwa sababu alikuwa nafasi ya pili, magoli 15, basi ni muda mzuri sana wa kwenda kumwamini. Lakini pia kama ukiona itafaa, kuna mtu anaitwa kuna mchezaji ambaye juzi kati hapa ukaonyesha kiwango kizuri sana ambaye ni mzawa, ni vema pia naye wakaona nafasi ya kumuona naye kumwaminisha. Kuja kwa Hafiz, hapa namzungumzia Crispin Ngushi, kuja kwa Hafiz Konkan usifanye kwamba basi wachezaji ambao wapo basi hawajui, hawawezi. Kila mchezaji apewe nafasi ambayo inawezekana huyu mchezaji anayekuja sasa hivi asiende kwenye mfumo wa Yanga, lakini mkashangaa Crispin Ngushi ambaye katika mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs alionyesha uwezo mkubwa, akaja kuonyesha kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona Yanga wamemsajili kwa sababu wamemfuatilia, lakini kuna baadhi ya watu wanasema Ghana kulikuwa na wachezaji wengine sana, mfano kama Abednego ambaye ndiye mfungaji bora wa ligi ya Ghana, kulikuwa na sababu kubwa sana ya kumchukua huyo. Kwa nini Yanga ameenda kumchukua Aziz, kwa maana ya Hafizi Konkan? Kwa nini wamemchukua huyo? Pengine wameona ubora wake na jinsi ambavyo kariba ya soka la Tanzania inavyochezwa, inawezekana akafanya hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani kwa Yanga sasa ni wakati wa kumpa nafasi, ila kwa mimi binafsi yule jamaa sio kwamba anaweza kuwa na ukubwa kama Mayele. Yanga kuna sehemu wamechemka, sehemu ndogo tu. Mchezaji ambaye alikuwa na maana sana kutua Yanga, Emmanuel Mahopu, yule alikuwa ni mtu sana, nimemfuatilia jamaa, najua Yanga wamekimbia gharama kwa yule mchezaji, wakaona wakimbilie kwa Hafiz Konkan. Anyway, sawa, gharama kama una ubavu achana navyo, ishi maisha ambayo unaweza kuishi nayo. Lakini Emmanuel Mahopu yule alikuwa ni bora sana. Kutoka kwa Emmanuel Mahopu kuna jamaa kutoka Burundi pale, Abdalla Sudi, Mike Abdalla Sudi, yule hata Yanga wangemchukua ingekuwa ni bora kuliko huyu, lakini kwa sababu gharama na vitu vingine kama hivyo, basi tumpokee na tuone nini ambacho atakufanya kwenye ligi yetu ya Tanzania. Lakini yote katika yote, mashabiki wa Yanga, subirini huyu mwamba. Kilio changu kikubwa ni kwa wasemaji hasa wa Yanga, walisema washamaliza usajili. Na huyu vipi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Azizi Konkan kaztua Yanga, lakini walisema wamemaliza usajili. Mimi naitwa Rugano Israel. Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia Value Sports ambayo imekupa nafasi ya kufahamu vitu kadha wa kadha vya kimichezo. Ciao.